Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo sana bwana journaliste. Kwa majina tunaitwa Samuel Lweso Aron, niko mwanasheria na pia niko kiongozi wa vijana ambao wanahusika na kufanya usafi wa maavenue. Ya kwanza nitapenda kushukuru vijana wetu ambao mpaka kwa sasa hivi bado wanajitolea muhanga kuja kusafisha maavenue, wanajitolea muhanga kutoa msaada kwa wao kwa wao, na pia wanajitolea muhanga kuwa nasaidia matatizo ya vilio. Na kwa ile mola nawashukuru. Na kuhusiana na pili, na swali ya pili ni ya kwamba kwa siku ya leo ndio tulikuwa na seremoni kidogo na ambayo tupermettre tukamwalika meya wa jiji, meya makamo wa jiji, yani maire adjoint de la ville d'Uvira amefika hapa. Ndio tunamshukuru maire adjoint kwa kufika kwake hapa, ni jambo la maana sana kwetu na ametuunga mkono, ametuambia kwamba wazo yetu ilikuwa ni wazo nzuri na anahakikisha ya kwamba atatendea kazi, maana tulikuwa tunamfikishia maombi yetu kwa vitu ambavyo tunakosa. Mkituona vizuri tunakosoa na vitu vidogo vidogo ili tutumize malengo yetu, tufike Muvira nzima, yani tufanye makazi kama vile Fonds Social ilikuwa inafanya. Maana lengo yetu haiko kuishia tu mu avenue ine, mais tuko na besoin tujipanue tufike ma avenue zingine zote, yani Uvira yote kwa ujumla. Ndio ilikuwa maombi yetu. Kwa hiyo ametusikia, ametuambia kwamba atatendea kazi ombi letu na atatimiza na atatuachia vitu vidogo vidogo ambavyo vitatufanya tuwe tunatimiza hiyo malengo yetu.
Ulikuwa nawaza kufanya usafi mu Avenue Kalundu, ndio ilikuwa tu mwisho wa vision yenu ama vision yenu mnalenga Avenue Kalundu yo peke ama mnalenga kuendelea nyingine?
Mbo lengo letu hakukuwa kuvizia avenue Kitundu yo yenyewe, sio avenue Kitundu tu. Sie ilikuwa ni kuvizia avenue zilikuwa nne: avenue Kitundu, Kivu, Bavi, Lenge, Virunga. Lakini ndo tumeona kupanua mawazo yetu. Yaani kwa sasa hivi tumeshajipanua, tumejipanua ili tuanze fika Uvira nzima, tuwe tunafika, tuwe tunafanya usafi pale ambako kuko uchafu, sisi tunafika pale tunakuja kutoa ile uchafu, tunaenda kumwanga fasi husika. Maana tukikaa fasi ya uchafu, wewe peke unajua madhara ya uchafu, magonjwa ambayo yanatokeaga pale. Na kwa hiyo hiyo ndio tumejiunga kwa sasa hivi, tumeingia mu association Café Scientifique pour tous, yani CAST, ili kupanua mawazo yetu na tutimize lengo letu.
Kwa kumalizia, unaweza kutuambia ni kwa nini mliamua kuanzisha hii shirika la usafi? Ni kwa nini ulitaka kuanzisha shirika la usafi na wala kuanza mambo mengine?
Bo, nimeanzisha hili shirika la kufanya usafi maana niligundua ya kwamba kazi ambayo Fonds Social ilikuwa inafanya ilikuwa kazi nzuri sana na ilikuwa inasaidia. Maana ukiangalia vizuri kipindi cha Fonds Social kuko magonjwa ambayo ilipunguka, magonjwa ambayo ilikuwa inakumba watu lakini ikapunguka. Lakini ukiangalia vizuri kwa sasa hivi Fonds Social haiko. Ila sisi tuko na kitu kimoja ambacho tunajivunia kuliko Fonds Social, maana sisi hatufanyi usafi kama vile kazi ili tutafute hela. Mais tunafanya usafi kwa lengo yetu nzuri ya kufanya maendeleo katika mji wetu wa Uvira. Hicho ndio kitu ambacho tunajivunia na ambacho tunachoshinda Fonds Social. Tunatumika bénévolement, yani kimapenzi yetu, hatusukumi na mtu wala hatutafuti hela, bali sasa hatuwezi tukatimiza hayo malengo yetu bila hela wala bila kitu chochote ambacho kinaweza kutufanya tufike kule juu. Tukisema beshe bashe, tukasema sasa vile mabijiko, majembe, vile vyote ni vitu ambavyo vinalomba kununuliwa na fedha na hela. Ndio maana tunaweza sema japokuwa hatuna nia ya hela, ila tunaweza kuwa na besoin watusaidie ili na sisi tusaidie watu wengine na tusaidie maavenue zingine. Ndio vraiment lengo letu.
Una neno gani la mwisho kwa viongozi wote walioshiriki kwenye mjadala wenu, kwa tukijumuisha na watu wote ambao wanatazama?
Kiukweli neno letu ya mwisho tunashukuru ya kwanza kiupekee Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwa siku ya leo na kuona hii seremoni yetu ya leo imefanyika vizuri. Ya pili tunamshukuru meya makamu wa jiji kuona ameacha vitu vyake vya maana, amefunga biro yake kuja kusikiliza maoni yetu. Ya tatu tunamshukuru papa chef de quartier Adjoint mwenye alifika hapa. Tunashukuru pia ba chef d'avenue wenyewe walifika hapa. Tunamshukuru pia président wa jeunesse wa quartier Kakombe naye alifika hapa. Yaani unajikuta cérémonie yetu ya leo ilikuwa iko kilo na imetendeka vizuri. Ni jambo ambalo tunashukuru sana Mungu, tunawashukuru kwa hiyo, na pia ni kuwaambia kwamba maoni ambayo tumewaomba watendee kazi, waitimize, maana wakishafanya hivyo hawatufanyizi sisi wenyewe, bali ni kutengeneza na kufanya maendeleo katika mji wetu wote wa Uvira kwa ujumla. Hiyo ndio neno yetu ya mwisho ambayo tunaweza tukawaomba watu wote ambao wanatusikiliza na wakuu ambao walifika kwa fête ya leo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.